Kila siku unampatia empowerment. Empowerment nini? Kumjengea confidence ili asijisikie mnyonge mbele ya watu wengine.
Mm.
Yeah? Ile lion mentality kwamba kila usubuhi simba anaamka anajua lazima atafute swara popote alipo ama atalala njaa.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Mm.
Sasa yule mtoto anakuwa na ile interest ya kila siku kutaka kusonga mbele, sio kurudi nyuma.
Mm. Nyuma.
No matter how small the step will be, lakini yule mtoto atakuwa ni hivyo.
Mm. Mhm.
Huyo mama karne ya 21.
Okay.
Alafu mama karne ya 21 ni mama ambaye anataka mtoto wake ajenge uhusiano madhubuti.
Mm.
Na kuna uhusiano wa level 6. Uhusiano wa msingi kama mti vile.
Mhm.
Uhusiano kwanza ni wa mizizi. Uhusiano wa mizizi ni uhusiano wako na Mola wako. Kwa sababu ukitoa ile mizizi kwenye ardhi mti utakufa.
Mhm. Utakufa. Mm.
Sasa kumjengea mtoto ile fikra ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuabudiwa kwa haki na yeye peke yake ndiye anayetegemewa.
Mm. Mhm.
Sasa yule mtoto anakuwa na mentality kwamba without Allah I am nothing.
Mhm. Mhm.
Sawa sawa.
Mhm.
Alafu amchukue katika level ya pili ya relationship, eh? Na level hii ya relationship ni kwamba maisha yako yatakuwa a good model ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atakuwa ndiye role model yako.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Okay.
Sasa whatever you do has to be in conformity na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa yule mtoto kulala kwake, kuamka kwake, kula kwake, kuvaa kwake, kutembea kwake, kuzungumza kwake, kote itakuwa anamuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa umemjengea uhusiano wa pili.
Mhm.
Uhusiano wa tatu sasa anakuwa ni uhusiano wa matawi yale.
Mhm.
Mahusiano wa matawi ni uhusiano gani? Kwamba ni lazima uwaheshimu wale ambao walikuwa ni sababu wa kukuleta hapa duniani.
Duniani.
Sasa yule mtoto anajua kwamba mimi I cannot fly without my two wings, the wing of the father and the wing of the mother.
Mm. Na the mother.
Bila hizi mbawa mbili mimi siwezi kufika mbali.
Mhm. Kokote.
Sasa yule mtoto anakuwa na respect ya wazazi, eh?
Ya wazazi.
Bir walidain, eh?
Mm.
Inakuwa muhimu sana.
Mhm.
Alafu akitoka hapo unamfundisha mahusiano baina ya yeye, yani inaitwa uhusiano wa majani, kwamba yule ambaye atashirikiana naye kuleta wale watoto wake duniani.
Mhm. Mhm.
Sasa kama ni msichana ataheshimu mume wake, kama ni mvulana ataheshimu mke wake.
Mm. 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 Mke wake. Mm.
Sasa alafu kuna uhusiano wa sasa wa matunda, kwamba sasa awe atakuwa anawalinda wale watoto wake.
Mhm.
Sasa mama wa 21st century ni mama ambaye anajenga hizo relationship level kwa mtoto wake, ili kusudi mtoto, na ukikosa kujenga ile foundation ya mizizi ya, basi hii nyingine haiwezi kuwa effective.
Mm. Mm.
Mtoto akikosa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akikosa imani ya kumtambua Mwenyezi Mungu, hata wewe kama mzazi hakutambui.
Mhm. Kweli.
Ile relationship ikiwa balance, huyu mtoto atakuwa very successful in life. That's a mother of 21st century.
Okay.